Kaka, mambo vipi?
Kama kawaida brother.
Bwana, ndugu yangu, masikitiko sana naona, maana tangu nakufuata hapo unatikisa kichwa tu.
Ya, ni kweli, ila kwa mimi unavyosema na masikitiko sio kweli.
Sasa unachosikitika ni kitu gani hapa?
Mimi ni mtu wa mchezo brother. Naweza nikasema haya yaliyotokea leo ni moja ya matokeo uwanjani. Mimi sikuja na matokeo uwanjani. Mimi 90% huwa nasafiri na timu kokote napokwenda. Mimi ni mwana Simba, naipenda timu yangu na ninapokwenda uwanjani mimi siendi na matokeo. Lakini kwa wale ambao wanakwenda na matokeo, asilimia kubwa ndio huwa wanatoka na maumivu. Mimi nimetoka nikonomo, lakini sijafurahia. Sisi mashabiki 90% huwa tunapenda tokeo moja tu, ushindi. Japokuwa kwenye swala la mpira kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kusuluhu. Lakini tulio mashabiki wengi tunapenda matokeo aina moja tu, ushindi tu basi.
Go from deeply kwenye moyo wako, haujaumia kabisa na matokeo ya leo?
Naam. Nimeumia maana nilitamani niende huko Tanga.
Umeumia
Kwa sababu anasema waja leo kuondoka majaliwa.
kabisa, so dakta.
Ndio nilichokuwa natamani, lakini Mwenyezi Mungu akupenda iwe hivyo. Tumeishia hapa, tumecheza na Azam, tumecheza mpira mzuri, wamefanikiwa kutufunga. Sisi hatuko kwenye tumekosa nani NBC hatuwezi kupata tena. Hiyo ndo tumeshapoteza, Mapinduzi tulishapoteza mapema, na hii FA ndo tulikuwa tunaitegemea, lakini na yenyewe pia tumekosa.
Azam FC ameonekana si mara yake ya kwanza kukufunga, haijalishi ni Nangwanda wala ni Taifa wala ni Chamazi. Hii kwa tafsiri nyepesi naweza kusema kwamba Azam msimu huu ni bora kuliko Simba Sports Club.
Naweza nikasema ni bora kwa sababu ukiangalia msimu huu hatujamfunga. Hatujamfunga kwa sababu tumetoa suluhu, ametufunga na leo katufunga tena. Kwa hiyo ninaweza nikasema yeye amekuwa bora kuliko mimi, ndio maana nimeshindwa kupata matokeo mbele yake.
Wapi hasa unadhani Azam alikuwa ni bora zaidi kumlinganisha na Simba Sports katika mchezo huu wa leo?
Katika mchezo siku zote anayoshinda, anayotoka na ushindi, huyo ndo anakuwa amekuzidi kwa kila kitu brother. Kwa hiyo sio Dube mchawi. Siwezi kusema Dube ni mchawi, yule ni mchezaji amesajiliwa na Azam kwa ajili ya kuitumikia timu yake Azam, na amekuja pale kushindana na Simba, kafanya mambo, basi ametufunga. Sisi hatuwezi kulaumu, ila sisi tumesha, ukifanya makosa kwenye mchezo wa mpira, kosa moja linaweza likakugharimu. Tumefanya makosa, tumeadhibiwa.
Na inaonekana anayewadhibu kila siku ni huyu Prince Dube Mpumelelo. Unadhani kuna namna gani ama kwa namna gani Dube, kwa nini anawadhibu Simba tu na sisi timu nyingine? Maana tumeona kila akiingia kama asipofanya attempt hata lazima atawafunga.
Brother, ile namba yake. Ile namba yake anaitendea haki.
Lakini tunaona kwa Simba tu.
Ile namba yake anaitendea haki. Sitaki kuwa mnafiki. Mimi ni mwana Simba damu, lakini kwa Dube ni mchezaji mzuri, ana position nzuri na huwa akipata nafasi haifanyii makosa. Na ndicho kinachotokea hata tunapokutana naye mara nyingi anatuadhibu. Ukikosea kwa Dube ndugu yangu lazima kuadhibu. Huwa hanaga mchezo na goli. Yaani ukimfanyia masihara kwenye goli ndugu yangu, yule lazima kuadhibu. Na tumeona msimu huu tumemfunga wapi? Hatujamfunga, tumesuluhu, katufunga, katufunga. Umeona? Kwenye ligi NBC ametufunga. FA hapa ndo kama hivyo, tulikuwa tunategemea tuende finali lakini katuadhibu. Sisi tumetoka. Simba hatuna chochote katika msimu huu. Ila
Ohehahe.
sisemi hohe hahe. Tumefanya makubwa katika msimu huu. Kila mmoja anatambua Simba ka mchango wake. Nachoweza kusema sisi tunajipanga kwa msimu unaokuja, tutafanya usajili mzuri, na pia mimi naamini.